Hamna mchezaji Tanzania bara tena, kama sio East Africa inaweza ikazidi. Hamna mchezaji kama Clatous Chota Chama.
Aziz Ki, most of the time nakuwaga namwangalia yeye. I love the way unakuta akipata tu chance, yes, hata kama yuko mbali yeye yupo ready for the yes, namwangaliaga sana yeye.
Simba mnaambiwa mnajikongoja, mnatengeneza timu hii, haiwatishi kuelekea kwenye mbio za ubingwa msimu huu?
Ndio. Hapana, haitutishi kwa sababu ukiangalia point tupo sawa, ni hivyo tu ametuzidi magoli, alafu wamecheza na kina nani, unajua eh? Bado wana kazi ngumu, watakutana na ambao wanalingana level, hawalingani level, kwa hiyo waache wafurahie.
Lakini hata hao wadogo wamecheza nao Yanga, hata nyinyi pia mlicheza nao Dodoma Jiji, Simba kafunga hizo goli 5.
Na okay, tunasema sawa, tusubiri kidogo. Hiyo ni furaha ya muda mfupi.
Kwa ina maana uko mbeleni, of course furaha itarudi kwa Simba.
Kabisa kabisa, mimi na hiyo imani.
Msimu huu unaiona wapi Simba yako?
Msimu huu mimi nina confidence zote za kushabikia timu yangu. Si inshallah, tuseme inshallah, mechi zote mimi nitaenda kuangalia za uwanjani inshallah, kwa sababu nina confidence na timu yangu.
Za uwanjani. Tutakutana uwanjani.
Inshallah.
Pale Yanga. Yanga sasa hivi wana ubonda. Pale Yanga wewe nani unamhofia? Unasema yule mchezaji yule, au sio kumhofia kwa sababu wewe ni mtu wa mpira. Pale unaona nani yule mchezaji ni mzuri sana?
Aziz Ki, most of the time nakuwaga namwangalia yeye. I love the way unakuta akipata tu chance, yes, hata kama yuko mbali yeye yupo ready for the yes, namwangaliaga sana yeye. Huwaga akishika mpira, yes, kwenye akifika maeneo fulani naona kabisa.
What about Pacome? Watu wanamzungumza sana Pacome, au yule anayechomekea Max kama alivyochomekea.
Mimi namwangaliaga sana Aziz Ki. Yes.
Ila Max Pacome uelewi.
Sielewi. Namwangaliaga sana Aziz Ki.
Yule beki namba 2 yule anakunja ndita muda wote, mtu wa kazi yao yao.
Kama alivyosema mdogo wangu pale. Mimi macho yangu yapo kwake, sijajua kwa nini, lakini macho yangu most, yani nakuwa ni yeye na mfocus. Yes.
Kwa hiyo unataka kutuambia endapo siku ukapewa chance bwana, mchomoe mchezaji mmoja kutoka Yanga kwenda Simba, utamchomoa Aziz?
Kwa nini mchomoe? Hapana.
Unatamani aje Simba?
Hapana. Mimi naona kikosi chetu kipo vizuri.
Kipo vizuri.
Hapana. Kipo vizuri.
Wanasema Miquissone kibonge.
Sawa, kibonge karidhika, lakini mazoezi yapo.
Kiwango chake hamna yani.
Tusubiri kidogo. Amecheza mechi sidhani kama zinazidi 5.
Mechi tatu za kiushindani.
Yes, mechi 3. Alafu pia unaona wote huyu anaingizwa, huyu anatolewa. Tumpe muda kidogo. Mimi na yuko vizuri bado, kama mbio bado anakimbia.
Kipenzi cha mdogo wako Onana.
Onana.
Unamuonaje? Watu wanamsema sana, anapenda sana kuvaa hereni hivi na hivi, kiwango chake hamna, sio kama mchezaji yule tulikuwa tunaambiwa ni Shabari.
Unajua mimi Onana namuelewa pia sana. Sijajua maybe karithi kwangu kwa sababu kanaona nampenda pia. Ni mtu ambaye anatumia fursa. Sawa? Na kama mtu anatumia fursa it means anajua anachokifanya, ni mchezaji mzuri. Kwa mimi sikubaliani na maneno yao.
Aziz Ki.
Au wewe kama dada yako.
Ndio.
Yule nanili yule Max umpendi?
Ah, kila saa kazi ya kuchomekea.
Wewe upendi kuchomekea?
Sipendi.
Kwa kuchomekea kule kuna kuuzi wewe.
Ndio.
Una sasa kwa unamwambiaje nanili Max kwamba achomolee, hutaki jinsi ya kuchomekea?
Hapana, mimi najua kwa wao ni utopolo. Utopolo kabisa, wale hamna hata kufunga sisi.
Tumalize na kaka mtu sasa. Tumalize na kaka mtu tunaondoka. Tuache akajiandaa na shule. Bwana wewe pale Utopolo pale Yanga, mchezaji gani ambaye unamkubali?
Pale si nishakwambia huyo mchezaji namkubali 2.5% naongeza na pasenti ni Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
2.5%.
Sasa wanasema Zouzoua Ni zaidi ya Chama.
Unajua maneno ya mkosaji yanajulikana. Kwanza huyo Chama walitaka wamsajili. Baada wakamkosa wakaanza kusema kwanza hata hatukumtaka, tulitaka tu tuwatie pressure. Pressure ya nini? Hamna lolote. Fanya research yako mwenyewe. Kaa tulia na simu yako, search wachezaji wote, afu angalia hata mmoja ambaye atamfikia Chama.
Wewe unaongea? Unaweza mpira?
Najua sana. Kabisa.
Unakuja uwanjani kuangalia Simba yako.
Ndio.
Tunakutana.
Inshallah.
Wewe nakwambia tutabananishana siku moja.
Sawa sawa sawa.
Mechi za Simba tutakutana sana.
Sawa.
Bana, tuwashukuru sana mpaka wakati mwingine. Tutoe shukrani kwako, tumalize labda na hii unanicha kumwambia Ahmed Ally kama hivyo ushasema mwanzo, lakini mdogo wako anataka kukutana na Onana kupitia kwa Ahmed. Najua Ahmed kidogo mpo na ukaribu. Unanicha kumwambia mdogo wako atimize ndoto yake.
Ahmed Ally, nilikuwa ninaombi kwako tumsaidie kumkutanisha Chumami na mchezaji wake pendwa Onana, anampenda sana. Games za Simba huwaga yeye macho yake yapo kwa Onana. Ukimwambia kitu ni Onana, Onana. Mpaka everything is about Onana. So I wish aje akutane na Onana. That's it.
Hey, Chumami. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Wewe ulichaguaje Simba? Kwa nini?
Haipo vizuri.
Kwa nini sio Yanga?
Kwanza Yanga siipendi. Kwanza Yanga nakubali kwamba ipo vizuri. Na tunaweza kufunga magoli 5 au 2-2.
Yaani kuifunga Yanga magoli 5.
No. 2-5.
Kuifunga Yanga magoli 2-5.
Yeah.
Wewe kitu gani kilikufanya mpaka uipende Simba? Ni mchezaji au dada akakushawishi au nani?
Mchezaji
Mchezaji gani?
Onana.
Unampenda sana Onana?
Yeah.
Mwambie pale sasa.
Onana anafunga magoli. Naipenda ile style yake.
Yeye anashangilia.
Yeah.
Anafanyaje hivyo?
Su.
Umetisha sana. Kwenye nyimbo za Simba unaona unaimba sana nyimbo za Simba. Unakariri vipi haraka yule na mtoto mdogo?
Ah, ndio nasikilizaga.
Ana miaka mingapi?
Chumami ana miaka 5.
Miaka 5 unaweza kukariri nyimbo.
Yeah.
Darasani hivyo hivyo?
Yeah.
Nyimbo gani?
Mashallah, darasani pia ana perform vizuri sana.
Anaweza eh?
Namba 1, yani kama ilivyo Simba. Ashuki 1 2 3. Sana sana hapo kwenye namba 1.
Mwenyezi Mungu akusimamie hicho. Nyimbo gani ya Simba ambayo unaipenda sana?
Mpya.
Simba kidogo.
Sio leo toka zamani. Nasi kombe Msimbazi. Namjua Simba. Nyau.
Ah, Chumami katisha sana. Sasa kuna kaka yake.